Kwenye mwili wako. Ulimwambia achore naye akakuchora na ukamchora, tukaona mmechorana. Na baadaye tena tukaja kugundua kwamba umeenda nyumbani kwake kuchukua viatu, boxer na kila kitu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akaogopa akasema, "Hey, auntie anafika huku, mimi naondoka." Nikasema nipandishwe. Derek huyo akasema mpandishe Auntie Mwakio. Johnson akasema, "Hey, Auntie Mwakio umekuja kwa live yangu, mambo." Nikamwambia akanipandisha, nikamwambia kumbe unanijua. Akaniambia nakujua, nani akujui? Akaniambia oh, mimi pia ni Mtaita ni nini, akaniambia hizo story. Nikamwambia na wewe ni handsome. Nikamuuliza, akawa yatafuta pombe. Akaniambia si ukae kwa live yangu. But hiyo live kwa kweli ilikuwa, si unajua hizi story like haikuwa kama hao watu wote ni straight plus Derek tu. Nikaona siko comfy, nikasema acha nishuke. Nikamwambia nakuja, nikawadanganya cause mimi nilikuwa sielewi conversation yao. Nikashuka. Niliposhuka nikamfollow Johnson, akaniambia ni follow. Nikamwambia pia wewe ni follow. So tukafollowiana back. So usiku Johnson akiwa kwake akafungua live. So nikiwa live nikaona hapa juu hivi kwa live yangu, nikiwa mimi live, Johnson ameingia live. Nikachukua simu nyingine nikaenda na account nyingine, si yenye niliingia nayo. Nikaenda nikamwambia ni up, akani up. So tukawa tu mimi na yeye. So nikaanza kumuuliza niambie majina zako kamili, uko na mtu? Mimi akaniambia hana mtu. Mimi nikamwambia "Ah, sina kudai." Akacheka. Nikamuuliza kenye ulikuwa unatafuta mchana umepata? Because alikuwa anaomba pombe. Akaniambia nini? Because alikuwa amesahau. Nikamwambia ukikumbuka nitakufanyia. Akafikiria, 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 akaguess vitu zote, akasema nimekumbuka, ni pombe. Nikamuuliza umepata pombe? Akaniambia sikupata. Nikamwambia nakununulia but in one condition.
Are you going to meet me tomorrow? Akaniambia hata saizi, mi ndo nilitongoza, bro. Akaniambia hata saizi naweza meet. Ndo nikamwambia hapana, kesho. And that is how we ended up to be together. But mimi na Johnson, for real, for real, Bosskhan, yetu ilikuwa ni one night stand. Mi sikudhania tutaendeleza mahusiano. Hey, alinikula siku ya kwanza, I think nilikuwa na dry spell. Nikaongeza siku ingine ya Airbnb, nikaongeza ingine, ingine, zikafika siku 5. Na kenye kilinifanya tuachane ni kwa sababu nilikuwa kesho yake naenda Nairobi, lakini kama singekuwa naenda ningekaa naye mwezi mmoja. So mi alipoenda nikasema, ah, mi am done, tushamalizana. So Johnson alipokuwa niko Nairobi akawa ananijulia hali, unafanya una nini, like ako so caring. So saa nilifanya blunder, nilimwonyesha kwangu. So wakati niliporudi, nilirudi towards morning, akaniuliza umerudi? Nikamwambia nimerudi. Imagine napigiwa simu na soldier, cause kwetu huwezi ingia hivi hivi. Akaniambia una mgeni. Nikamuuliza mgeni? Nikashika simu, alikuwa ni yeye. Ai, sasa nikasema sasa huyu amerudi kufanya nini tena? So nikatoka, ni hiyo siku ndo nilikuwa nimeingia kutoka Nairobi asubuhi. Akaniambia ananipenda, haizi kaa bila mimi, tujaribu mahusiano. Imagine, tujaribu mahusiano. Mimi sikuwa ready by the way. Nikasema it's okay, kijana handsome hivi, let me give it a try. Na mahusiano yakaanzia hapo.
Tayari mmeshachora tattoo za maisha, sababu tattoo ni kitu ambacho kinadumu kwenye mwili wako. Ulimwambia achore kimu kwenye mwili wako. Ulimwambia achore naye akakuchora na wewe ukamchora, tukaona mmechorana. Na baadaye tena tukaja kugundua kwamba umeenda nyumbani kwake kuchukua viatu, boxer na kila kitu.
Na una maadui pia. Baada ya miezi kadhaa nikasikia anainuliwa juu juu kama chips mayai. I don't know what happened. Hebu nieleweshe hiyo kitu, chukua makini.
Eti eh. Anyway, mimi na mtandao sisi ni marafiki. Seme agape love, yeah. Unajua mi mtandao baadaye nikimmeet alikuwa ananimeet mimi kama TikTok wa Mombasa. No relationship. But mine was special because hakutaka kunimeet. Aliniambia nataka mahali analala mi nilale. Yeah. Because kama angetaka kunimeet kwa hoteli angenimeet.
Mlilala wote?
Eh.
Mlikwichikwichi?
Haiya.
So how come mlale kitanda kimoja usiku kucha na msifanye mambo?
Kwani hauwezi?
Yaani Mwakio, mimi nilale na wewe kitanda kimoja, mimi kwani mimi ndugu yako?
Hiyo siku mimi nilikuwa nanyesha. Siku moja uje muulize, atakwambia. I swear.
Alinyonya?
Nini? Sorry. Unanyonywa wapi na uko kwa peace?
Kunyonya si lazima unyonye kipochi manyoya, Mwakio. Hata matiti, masikio, macho, mapua, kitovu, vyote vinanyonywa hivyo. Kwani hujui? Masikio yananyonywa, macho yananyonywa, midomo inanyonywa, titis, hasa kitovu, ulimi ndani. Unajua kuna njia zingine, hata kama kitu hakitoenda huko, lakini kuna mambo ya hapa na pale, vitamini D. Anyway, mimi nishapata majibu already. Siaka siaka.
No.
What? Ay, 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 ay.
Bosskhan, I swear, hamna.
Mi najua sita ulichoniambia ni ukweli kabisa, mi naelewa, but hapo pa kunyesha napo hapo ndo napokataa.
Nilikuwa nanyesha cha ukweli.
Kwa mlifanya hivyo kutupa pressure au tuongee wambea na wadaku?
Mi sijui yeye alikuwa anaashiria nini. Alafu mimi I'm easy person. You know mi si date mtu yoyote. So mi hata ukiniambia tuende mahali, twende. Unaona kama saizi ningekuwa na date, unafikiri hata ningekuwa nakaa hapa? Singekuwa nisharudi. Mi saizi mi ni free. Mi hata sasa ukiniambia tuende sijui Tanzania, twende. So yeye aliniambia nichague hoteli mzuri yenye ambayo mimi nitalala. Anataka tu kuspend a night with me.
Hivyo tu kukutazama basi.
Basi.
Anatoboka.
Tulilala hivi.
Anatoboka.
Hiyo ndio ilinifanya kanibo hatobokwi. Kitambo kupepesa amekutoa roho. So mi siwezi.
Wow.
Mtu ako na pesa lakini mgumu kama mawe. Hey. Na mi siwezi.
Meru Pretty ana nafasi gani kwenye maisha yako? Sababu inaonekana ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye mumetoka mbali mbali na yote ambayo yalitokea kwenye maisha yenu ya hapo katikati. Sikutaka kugusia, niliruka hiyo kitu, sitaki kumuingiza kwenye drama, but nataka kujua ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako, unamchukuliaje na ni kitu gani sometimes huwa anakukwaza, unatamani ah, hii kitu sitaki, na ni vitu gani ambavyo unavipenda kwake? So, tafadhali tueleze zaidi yani, sababu tunasema mkitana bibi na bwana.
Ngoja ni mute.
Meru Pretty angekuwa hajaolewa labda tungeoana, lakini na mrespect ako kwa ndoa, nampenda kupita maelezo.
So unamaanisha kwamba Mwakio una wewe ni Okay.
Ujangoja nimalize. Ujangoja.
Okay.
Na katika hiyo statement yangu angekuwa mwanaume. Nishamaliza.
So ina maana Mwakio wewe ni ukweli, yani umekubali ni ukweli, yani ile ambayo tunasikiaga na wewe mwenyewe ukiongea kwamba upo pande zote. Is that what you mean? Wamlambezi.
Mimi ni straight hivi kama rula.
Na angekuwaje mume wako sasa na unampenda hiki mapenzi?
Kama angekuwa mwanaume, sijasema angekuwa mwanamke.
Oh, thank you. Okay. Na nimekuelewa. Ilikuwaje ukaamua kufunga timu Yellow, timu ambayo mlikuwa mko wote kwa pamoja mkishirikiana kwa hali na mali, lakini ghafla bin mvu tukasikia kwamba kila mtu atafute njia yake, maisha mengine yaendelee. What happened? Watu wengi hawajui. Nafikiri itakuwa ndo swali langu la mwisho kwako.
Okay, kila mtu like unaona pale like team Yellow, kila mtu alikuwa anaweza kujifungulia live zake na akakaa. To me it was very tiresome because everything was me, me, me. Unaona, ikafika time hata mimi mwenyewe nilisema I'm tired, I just want to be alone. Like nikifungua live yangu hivi thanks. Nikifungua live, I just like, unajua ilifika time whereby niliona itakuja baadaye kuleta issues because everyone wanted to be like to please me, you understand? So nikaona hawa wasichana wao wenyewe wanaweza fungua live zao because si eti unaweza kuta sometimes siko live na wao wako live, so si hao wako sawa kufungua live zao. So I decided like kila mtu aende vizuri, kila mtu aende kivyake na tupambane na hali yetu, na mimi I'm okay.
Na katika mlivyosambaratika, but kuna baadhi ambao bado uko nao. Je, ni uspecial gani ambao uko nao sasa hivi ambao mlikuwa nao kwenye timu Yellow uko nao na wale ambao waliondoka? Why hawa uko nao na wale waliondoka?
Hebu before you mute, ni nani niko nao ndo nikujibu.
Kuna Chemu, kuna Breven, ni watu ambao nawaona hapo. Tota, labda kuna uspecial wao tofauti na watu wengine. People they want to know.
Hao tuko na mahusiano yetu tofauti na wao, alafu pia mimi mwenyewe niliamua mwenye atakuwa close na mimi akuwe close na mimi, but not like tukuje eti tena tuanze kufungua live tukue pamoja. Uko inbox ama tukutane ama WhatsApp, lakini not anymore kwa lives. Yeah.
Umenijibu vizuri. Nilikuwa nimekuuliza swali kimtego, but mtego umeuruka.
Mwakio, sina mengi ya kukuuliza na mengine nimeyaruka kwa sababu sitaki kuleta mtafaruku baadaye kwa watu wengine ikaleta maneno maneno. Much love to you and keep winning always. Nakutakia kila la kheri. Mbugua sitaki kumzungumzia hapa. Nakutakia kila la kheri zaidi, wewe na watu wako na wale ambao wanakupenda zaidi. Wewe endelea tu, Mungu anakujua, Mungu anakuona na Mungu akupe ushindi katika kesi zako yani, sababu kama mnaopigana nao vita pia waliwekwa kujibu, so it means sheria ndo itashika nafasi yake kuomba kujua nani huyu ni amekosea, huyu hajakosea. Yani. Siko upande wa mtu aina yoyote, but mimi nakutakia kila la heri. Hivyo yani, nakupenda sana hivyo basi. Asante sana kwa kuja kwetu leo, tumekukaribisha kwa amani na ujisikie uko huru siku zote ukitaka kuja kututembelea. Yani. Hii ni nyumba ya amani kwa kipenzi cha warembo wote duniani, na bila kusahau, ni nyimbo gani ambayo inakukumbusha mzazi wako, mama yako aliyefariki? Alikuwa ukisikia unaweza ukamkumbuka. Yeah.
Sitaki kukumbuka sad thing, nataka nimalize with higher note.
Ya kwako wewe ambao unaipenda basi.
Siaka, siaka, siaka.
Na utaicheza na kifua unacho.
Niki. Of course napenda, okay. Sikiza basi. Napenda, so uchague. Nini? Aki kuna mtu amekutext uniulize swali.
Hapana, niko YouTube naandika jina.
Basi achane na hiyo siaka finally. Na rafiki yangu Mark Mende ndo alifanya nikapenda hiyo nyimbo.
Oh.
Sitaki kuweka gospel, nitaboeka. Sitaki kujihurumia.
Unajua mimi na wewe tuna siri moja. But hii itabaki ile ya ule nani yule. Si Steve Nice.
Uongo. Uongo.
Mimi siku ulikamatwa, sikukutetea kwa kuwa nakutetea, hapana. Nilikutetea kwa sababu hata mtu awe ni mbaya kiasi gani, usiwahi mtakia mtu kwenda kaburini au kwenda jela, kwa sababu jela ni kaburi la watu wazima waliokuwa hai. Hata mtu awe ni adui yako au rafiki yako, yani. Which is nilipigwa vita, nilitukanwa mpaka basi because of you, but mimi unajua I'm not complain. Mimi nasema kila la kheri na Mungu akuonekanie zaidi kwa yote ambayo yanaendelea. Kila kitu milango itafunguka bwana.
Amen.
Na nitume ujumbe kwa watu tofauti yani. Watu mkiwa na matatizo na Mwakio, mimi sihusiki na matatizo yenu na Mwakio. At the same time, niliwahi kuwa na matatizo na yeye, sikuwahi kumjibu ati kwamba sitaki kumjibu, hapana. Kuna muda unakaa kimya, maisha mengine yanaendelea. Maugomvi yenu si maugomvi yangu mimi. Kila mtu ana principle zake na namna anavyoishi na watu yani. So kuna watu wengi ambao mimi kuwa karibu na wewe kwa sasa hivi tunavyozungumza imeleta mambo mengi mengi, mushkila mushkila yani. Sikia matusi left huko. So Mwakio, mi kiujumla wewe ni mwanamke mrembo, ni mwanamke ambaye unajituma, ni mwanamke ambaye unapambania kesho yako kwa ajili ya familia yako. Mtu akikutukana wewe lima, lakini ukiona mtu hata ukiona mambo hayaendani, haina haja ya kujibizana na mtu. Unampeleka mjini for free. Why? Kuna watu ambao tulikuwa hatuwajui kwa internet but tumewajua because of you. Na laiti tusingewajibu tusingewajua. So kuna watu tayari kwenye maisha yao wamechafuka. Na wakishachafuka ina maana wanahitaji na wewe pia mchafuke, muonekane wote ni saizi moja. Lakini sometimes akichafuka akipiga makelele, wewe ukafocus na mambo yako, trust me. Ni vile wewe pia unaitwa sisikii. Yaani hausikii la mwadhini, hausikii la mbele wala la nyuma yani.
Anyway, mapenzi yako na mtandao, before niondoke hapa. Ulionekana uko kwenye room na mtandao mkishikana shikana, tukajiuliza mapenzi ni mapenzi ya aina gani? Mapenzi ya agape? Ni kitu gani kinaendelea? Na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.